Katika uwanja wa JKIA akiwa na msafara wake wote pamoja na Rais Uhuru Kenyatta ambaye amekuja kumwaga. Tayari baadhi ya mawaziri na maafisa wakuu katika Wizara ya Mambo ya Nje wako hapo, wanasalimiana pale na kupigana pambaja kwa umbali ama kupigana mikono pamoja na Rais Uhuru Kenyatta. Wanazungumza, wanajadili mambo fulani, bila shaka labda ni kutokamana na mkutano ambao ametoka kuufanya hivi sasa. Kumbuka amekutana na baadhi ya viongozi wa upinzani, amekutana na vijana wengine katika ama kwenye mkutano mwingine hapo katika uwanja katika chuo kikuu cha Kenyatta. Pia vile vile aliweza kukutana na makundi ya mashirika yasiyo ya kiserikali na kufanya mijadala mbalimbali, labda ni katika ile hali ya kurejesha kile ambacho amezungumzia, na kwanza lazima kabla ya kuabiri ndege basi amuelezee Rais mwenza Uhuru Kenyatta kile ambacho kilikuwa kinajiri kwenye mikutano hiyo ambayo imefanyika mchana wa leo. Naam, tayari pale namuona makamu wa rais ama naibu wa rais, kumradhi, kupitia katiba mpya jina tofauti, William Ruto tayari pia akiwa pale, lakini kama anaendelea anaambiwa kwamba kuna wale wacheza ngoma za kitamaduni. Naam, anasalimiana pale na William Ruto ambaye ni naibu wa rais, gavana wa Machakos Alfred Mutua na waangalizi wengine wa Rais Uhuru Kenyatta wakiwemo maafisa wakuu katika Wizara ya Mambo ya Nje ambao sasa anawasalimia kuwaaga. Yani safari inaelekea jijini Addis Ababa nchini Ethiopia. Mtazamaji, bila shaka imekuwa safari ya kufana hususan kwa taifa la Kenya. Katika labda siku zijazo, matumaini yako juu sana taifa hili kufunguka ama kufungua mbawa zake na kusonga mbele kimaendeleo, yani kupitia msafara huu wa rais wa Marekani. Mambo mengi ambayo nimekutajia hapo awali yakiwemo masala kama vile ya ujasiriamali ambao ndo alikuwa amekuja kuzungumzia mkutano mkuu hapo jana. Mambo mengine kama yatakao ama yanatarajiwa kufunguka zaidi ni katika sekta ya utalii ambayo sikukutajia mtazamaji, kupitia kuongezewa kwa muda wa zile stakabadhi za usafiri, kwa mfano visa, kutoka mwaka mmoja hadi miaka 5 ni mambo ambayo yanatarajiwa pia kufunguka, na hatimaye anaagwa pale na Rais Uhuru Kenyatta, Rais Barack Obama hapo akizungumza naye na kujadiliana mambo fulani kidogo. Anaaga Wakenya wengine wakiwemo wale ambao wanacheza ngoma za kitamaduni ambao pia walikuwa wamekuja hapa kumwaga. Safari sasa inaelekea jijini Addis Ababa kule nchini Ethiopia, na moja kwa moja guu juu anapanda ngazi. Kasi alokuja nayo wakati akishuka nadhani ni kasi ni ile ile. Rais mshupavu anapanda vizuri kabisa bila kuhema na kuaga Wakenya wengine wote kwamba haya, kwa heri Kenya, kwa heri Kenya, kwa heri Kenya. Na ndio huyo ameingia na kufunguliwa mlango kwa undani kule twamwona. Haya, safari sasa inaanza hapo, na Rais Uhuru Kenyatta pamoja na balozi wa Marekani pale wanakuwa ni wenye kuondoka kwa haraka ku sehemu ile, na lakini kabla ya kuondoka rais anafanya majadiliano na katibu yule katika masuala ya mambo ya nje pamoja na msimamizi katika wizara ambayo ilikuwa inashughulikia safari hii ya Rais Barack Obama kumkaribisha hapa nchini Kenya, na maafisa wengine wakuu ambao ishara tosha kwamba ni safari moja iliyofana sana kwa taifa la Kenya, mtazamaji, safari ambayo imetufungulia milango kwa njia nyingine, safari ambayo bila shaka itakuwa ama itabaki katika kumbukumbu ama historia ya Kenya